Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Leo wadau wa soka walijumuika Karimjee kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports marehemu Zacharia Hans Poppe, na kila mmoja alikuwa na lake la kuzungumza kwa namna ambavyo amemfahamu marehemu, lakini pia ukaribu wake na mahusiano yake. Umejitokeza watu mashuhuri mbalimbali ambao walikuwa wanatoa heshima zao za mwisho na kumzungumzia kwa namna ya tofauti ambavyo wamekuwa wakimfahamu marehemu kwa enzi za uhai wake mpaka umauti unamfika.
Pole kwanza kwa kuondokewa na mmoja ya watu ambao walikuwa wakipenda sana Simba, na kama ambavyo Kamwaga amesema na Crescentius Magori amesema kwamba hadi dakika za mwisho alikuwa akihitaja Simba. Kwenu hili ni pengo la namna gani?
Kwanza nashukuru kwa pole, lakini nataka niseme tu kwamba sisi kama Simba tumehemewa. Hatujui ni jinsi gani tunaweza kuziba pengo la Hans Poppe, kwa sababu Hans Poppe amekuwa kaka yetu, amekuwa ndugu yetu, amekuwa ni mwenzetu na ameshiriki kwa kila eneo la Simba, ameshiriki kuanzia mashindano, usajili, mipango, mikakati, fedha, kila eneo unalolijua la mafanikio ya Simba Hans Poppe ameshiriki. Kwa hivyo kwa sasa hatujui ni jinsi gani tunaweza kupata mtu wa aina ya Hans Poppe ambaye anaweza kuwa kama yeye au zaidi ya yeye.
Kwa namna gani unaweza kumkumbuka kipekee kabisa Hans Poppe kwenye utendaji wa kazi ama nje ya maisha ya utendaji wa kazi?
Nafikiri wasifu wa Hans Poppe umezungumzwa kwa kina. Hans Poppe ana sifa kuu tatu. Kwanza, ukweli. Ni mtu mkweli, ni mtu muwazi, ni mtu ambaye haogopi kusema kila anachokiamini na kukitetea. Nyinyi wote ni mashahidi kwamba Hans Poppe ni askari shupavu. Ni mtu ambaye anaweza kusema chochote wakati wowote bila kujali kauli yake itaathiri kiasi gani yule anayoipokea, ili mradi tu kwamba maslahi ya Simba yako mbele. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili, Hans Poppe ana nidhamu, anaheshimu wakubwa, anaheshimu wadogo, anaheshimu wachezaji na hata na wapenzi wa klabu ya Simba, hata wapenzi wa klabu nyingine. Hans Poppe alikuwa ni marafiki zake. Nadhani hii yote ni mashahidi, wamezungumza wenyewe kwamba alikuwa ni sehemu ya wao. Kwa hiyo hiyo ni sifa nyingine ya Hans Poppe. Lakini sifa nyingine kubwa ni ya upendo. Hans Poppe alikuwa na upendo na kila mtu. Sisi wote alitupenda. Sisi tulimchukulia kama kaka, kama ndugu, na tulikuwa tunapata ushauri sana kutoka kwake. Kwa hivyo kwa kweli tumeondokewa na mtu ambaye itakuwa ngumu sana pengo lake kuliziba. Bado tuna maumivu, bado tuna machungu na hatujui itakuwaje.
Katika wakati wa usajili tunafahamu kama pale ambapo amesema kwamba kuna mchezaji alishakuja kabisa akataywa na klabu nyingine, lakini Simba mkafanikiwa kumchukua. Moja wapo ni Louis Miquissone. Pengine katika huko mbeleni sasa, katika nyakati za usajili litakuwa pigo na mtashindwa kukinzana na ama kushindana na wapinzani wenu ambao ni Yanga.
Simba ni taasisi, inazo taratibu na ina mipango na mikakati mbalimbali. Sisi tuliopo, tuliobakia, tutaendelea kuendeleza mazuri yote na mikakati na mbinu zote alizotupatia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Kwa hivyo niwatoe shaka kwamba tutaendelea na usajili, tutaendelea na mikakati yetu ya kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu na tunaendelea kutamba katika soka barani Afrika.